Dodoma kuja Dar es Salaam, kocha anatangaza kwenda nyumbani kwao Brazil. Watu wakasema ama hii ni kitu gani tena inatokea, mbona ghafla ghafla hivi Robertinho? Na wapo ambao walistuka kweli kweli, mashabiki wa Simba wakijua labda ndio tayari kashaenda hivyo. Hivi
Anachoambia tu wana Simba wenzangu, nikiwa kama mwanachama Simba Sports, wasiwe na wasiwasi na yote. Yule kocha bado tunaye, tunaye sana, tunaye sana kwa kikosi tulichokuwa nacho na uwezo kaamini. Yule mwalimu ndo katika wale walimu ambao wa Brazil ambao wanajulikana sana kwa ufundishaji wao wa mpira, kwa hiyo sio na shaka na yote. Nafikiri watu hawaelewi kitu gani kilichompeleka kule, lakini nachowaambia wao wasiwe na wasiwasi na wote. Mwalimu amekwenda anarudi. Tutakuwa naye, tutaendelea naye. Kuna mechi yetu tunacheza hapa kesho kutwa na Coastal Union hapo Lupaso, kwa hiyo wasio na wasiwasi. Mwalimu anakuja na watamuona. Kwa hiyo nachowaambia watu wana Simba hiyo wasio na wasiwasi na yote. Ama maneno mengine waachane nayo, kwa sababu mpira sio mdomo, mpira vitendo. Kwa hiyo sisi target yetu ni kufanya vitendo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na yote, nachowaambia watulie kama namba moja. Viongozi wetu wako makini, wana weledi wa hali ya juu, wanajua kabisa sisi wana Simba tunataka nini. Sababu hata viongozi wetu nao wanataka maendeleo. Hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba Sports anaotaka Simba irudi nyuma. Kwa hiyo viongozi wetu nao wanataka Simba iendelee. Kwa hiyo wao watulie, wasiwe na pressure na yote. Mimi mzee wa pasi milioni nawaambia na nawahakikishia kocha anarudi nikiwa kama balozi wa Grant Care.
unahisi kwa nini wengi mashabiki walistuka baada ya taarifa ile?
Unajua washamuona mwalimu mzuri, mwalimu kila mtu anamkubali. Kwa hiyo sasa akiondoka vile wengi wanakuwa hawaelewi wanaondoka, ameondoka kwa style gani, lakini wakae waelewe yule kocha bado tupo naye, tuna mkataba naye wa miaka 2. Kwa hiyo wasiwe na pressure na yote. Mwekezaji wetu ni mtu makini sana, mwenye weledi wa hali ya juu, anajua hawatuamini kinachoendelea. Nia na mazumuni ya dhati mwalimu wetu sio kwamba amekwenda tu Brazil kimasala masala, amekwenda kwa malengo maalum kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba Sports. Kwa hiyo wao wasiwe na wasiwasi na yote. Kocha anarudi na anarudi safari kamili gado. Anarudi kwa nia na mazumuni ya kuendelea kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania yetu na ya Simba Sports. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Yule bonge moja wa mwalimu, wasiwe na pressure na yote. Nachoambia wana Simba wenzangu wote kwa ujumla.
Wanakwambia eti na Chama hawaendi, mambo hayaendi kati ya Robertinho na Chama.
Hapana, hiyo mimi sielewi, hiyo sielewi na sitosadiki na sitoamini. Yule mwalimu wa mpira, Chama ni mtu wa mpira na Chama kama Chama anamuelewa vizuri kabisa yule mwalimu, lengo lake na nia ya mazumuni ni nini. Clatous Chama, mfalme wa Lusaka, anaelewa. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo labda lina wale katika kusigana, hakuna kitu kama hicho. Wao wote wamoja, benchi letu la ufundi liko moja, viongozi wetu wako pamoja, wachezaji wetu wote wako pamoja. Sisi wenyewe wanachama wenyewe wa Simba Sports tuko pamoja na mashabiki wa Simba, nachoomba wawe pamoja. Slogan yetu aliotuachia wazee wetu ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo Simba ni nguvu moja, wasio na wasiwasi na wote kakaangu.
Na Al Hilal imetua Tanzania kucheza mechi tatu za kirafiki. Mechi ya Namungo, nyingine unafuatia na Azam, nyingine na Simba Sports Club, lakini Simba ndio wenyeji ambao wamewalika Al Hilal. Unaizungumziaje hii pasi milioni? Timu kubwa kama Al Hilal kupokea mwaliko ambao Simba Sports amempa.
Nachowaambia wana Simba waendeleze dua na sala, ndo kama wanayoona, tukiweka dua na sala Mwenyezi Mungu wetu atatuletea marafiki ambao wengi hatukuwatarajia, atatuletea timu ambazo hatukutarajia. Mungu ndo anajua kesho yetu. Kinachotakiwa tu kuendelea tukumuabudu Mwenyezi Mungu wetu na kumuomba, kwa sababu sio wao Real. Sisi mbona tumecheza na CSKA Moscow ya Urusi, imetoka kwa Urusi wamekuja zao Abu Dhabi kucheza na Simba Sports. Sio wao Real ya Sudani. Mimi na imani kuna timu nyingi. Msije mkashangaa hata mwakani mkija kusikia kwamba Arsenal ile timu yangu ya Uingereza imekuja kwa ajili ya kucheza na Simba Sports au hata Liverpool hata Manchester United. Hii ni kutokana na mwekezaji wetu, ana marafiki wengi sana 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 duniani kote, na akiwa kama mwekezaji wetu na maendeleo ya timu yetu dunia nzima inaelewa Simba ni timu aina gani. Nafikiri unaona juzi kati hapa Pique wakati anapewa jezi ya Simba Sports watu waliona. Rais wa FIFA wakati anapewa jezi ya Simba Sports watu waliona. Wakafu walipewa jezi ya Simba Sports wanaona. Na sio wale wako wengi tu. Wana jezi, hata Arteta mwenyewe ana jezi ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi sitoshangaa hata Klopp kusema anakuja na Liverpool. Maana unataka kuangalia Klopp mbona ana jezi ya Simba Sports. Kwa hiyo Hii ni kutokana na viongozi wetu, jinsi timu walivyoitengeneza na ubora wa timu, na sana sana mazingira tu ya nchi yetu katika hali tuliokuwa nayo ya upendo, furaha na amani, na mama yetu jinsi anavyoitengeneza nchi yetu katika hali ya umoja na mshikamano. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anataka aje Tanzania yetu hapa. Ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imetulia kama unavyoona. Unaweza ukaenda Dodoma ukaishi kama nilivyoenda Dodoma, simuona nimekutana kina Johnson Mbonea Josea. Nimeishi kule kama ndiko kwangu. Kwa hiyo kote kote nakokwenda, ukisema uende Moshi, kuna kina Dula Boma Ng'ombe, unaishi nao vizuri. Kwa hiyo nao ni Simba Sports, hao wako Moshi yule traffic. Kwa hiyo ndio hiyo ni uimara wa Simba Sports. Ukisema hata niende London sasa hivi kwa kina Hussein Alale, tunaenda kuishi tu vizuri. Hawana baya. Ukisema sijui uende Kagera kuna Amini Kilama wewe. Simba Sports, yani Tanzania nzima, nje sijui ya nje ya Afrika, Simba Sports tupo. Ukisema sijui ndio uende huko sijui Scotland huko. Huko ndo kabisa huko kuna kina Bubuna, kina Kingston wapo huko. Wote nao Simba Sports. Kwa hiyo nachotaka tukuambia wana Simba wenzangu na wapenzi wa jumla wa michezo, dua na sala ndo kila kitu. Na ndio maana mimi nasisitiza sana watu tumjue Mungu wetu. Unajua ukimjua Mungu yani wala upati tabu wala ulingi, yani Mungu anakuonyesheni vitu ambavyo hata wala mkutarajia kaka. Kwa hiyo swala la kusema eti wamekuja ile yale, wala mimi sishangai sana, sishangai mno, naona ni vitu vya kawaida. Ukimweka Mungu mbele ndo haya kakaangu naye yaona.
Ni kwa nini Simba wanapata kuaminiwa na vilabu vikubwa nje ya mipaka ya Tanzania kama hivyo? Wanapata marafiki wakina CSKA Moscow, wakina Al Hilal hata ya Misri ni marafiki wa Simba, lakini Wydad Casablanca ni marafiki wa Simba, au Al Hilal ya Sudan ni marafiki wa Simba wamekuja. TP Mazembe tunaona mara nyingi wanakuja hapa, ni marafiki wa Simba, na vilabu vingine vikubwa vinakosa Tanzania hapa, hata watani wako.
Watani kama watani wale wamebakia kuwa watani, sio tena washindani. Hii ni wao wenyewe kutokana na jinsi mazingira waliojiwekea katika kipindi cha miaka mitano, hakupata bahati ya kupanda aeroplane mfululizo kama sisi Simba Sports. Na tukiangalia mara mwisho kucheza klabu bingwa hatua ya makundi ilikuwa kwenye miaka 98. Kwa hiyo bado parefu, lakini watani kama watani nao wakijipanga vizuri nao at least nao watafikia level yetu sisi. Kwa hiyo wao kama hao nao sio kwamba wanalizika, nao leo inawauma, wanataka sana nao kupanda aeroplane kama sisi tunavyopanda aeroplane. Na tukiangalia katika nchi yetu wao ndio mabingwa, au sio? Lakini ndio hivyo mabingwa, lakini ndio sasa wameshindwa ile kutetea taji lao la ubingwa klabu bingwa. Matokeo yake sisi tulikuwa nafasi ya pili, sisi ndio tunatetea klabu bingwa kutokana na jinsi tulivyojipanga na katika kumweka Mungu wetu mbele. Kwa hiyo wao kwa wao wakijipanga, mimi nitakuwa nasikia raha, kwa sababu ukiangalia wao wakicheza klabu bingwa na sisi tukicheza klabu bingwa, yani tunapishana tu kwenye mahanga, tunapishana kwenye aeroplanes, tumekwenda huku, tumekwenda huku, tumekwenda huku. Kwa hiyo ile itakuwa naye inapendeza, lakini na imani wakijipanga vizuri Mwenyezi Mungu na wakimweka mbele, inshallah watazidi nayo kuipeperusha bendera ya nchi yetu. Na ndio maana mimi kwenye mashindano ya kimataifa nakuwa niko karibu sana na watani, lakini kwenye ligi yetu hapa wakicheza na timu wote mimi naona nataka nao wapate matokeo mabaya, lakini kama ya kimataifa hiyo Tanzania mimi niko nao kweli kweli, yani niko nao mno, niko nao mno, sababu sina kwa nashika bendera yetu ya Tanzania. Tanzania kwanza, afu mengine yanafuata kakaangu. Wakijipanga vizuri lolote linawezekana, lakini wakileta wachezaji wenye quality ya kucheza klabu bingwa, wasilete ile wenyewe janja janja ile ile. Wakileta janja janja wenzao tutakuwa tunapanda aeroplane nao kidogo wao basi at least wawe hata na kawivu wivu basi fulani, yani Simba wenzetu wanakwenda wanapanda aeroplane, wanapita anga tu anga, mara wanaondoka na ndege ya moja kwa moja. Wao kidogo basi wawe na wivu kusudi tufike mbali. Sasa wao sisi kila siku mara tuwabebe wao, tuwabebe wao. Ina iswi wale pendezi, ndio unakwenda mle mle, ukimbeba chizi lazima uchafuke. Kwa hiyo mimi sipendagi sana kila siku tu tunawabeba wao. Naona wajitutumue watani wangu.
Nipe tofauti ya timu kubwa na timu kongwe pasi milioni.
Timu kongwe ni ile ambaye ipo siku nyingi lakini haina mafanikio. Timu kubwa ni ile timu ambaye ina mafanikio. Ndio.
Kati ya Simba na Yanga ipe timu kubwa hapo?
Timu kubwa ndo sisi, nafikiri mwenyewe unaona, nafikiri siku zote si unaona. Unaona amekuja Real, tumecheza na CSKA Moscow. Hata ukigugu sasa hivi unatukuta CSKA Moscow amecheza na sisi, hawajamini. Kwa mfano ukiangalia kwanza kupata sare tuna CSKA Moscow, si masiala, na namba 9 yao ile moja ile inacheza Europe, kuna timu inacheza ile, kuna timu moja wako yule yuko timu ya taifa yule, yuko timu ya taifa yule pale ya Urusi nafikiri yule. Ile jamaa fundi anaojua mpira kwa kweli, lakini alikutana na Paulo Inonga Baka, alikuwa zunguki yule. Kwa hiyo ni vitu kwa kweli vya kujifariji na kufurahi mno. Ukiangalia Hata golikipa wangu Aishi Manula siku ile yule jamaa kila kipiga amedaka, kila kipiga amedaka, alikuwa kama kipa wa ajabu ajabu hivi. Alikuwa anakula hata goli 10, lakini Aishi Manula kala mbili, kapanga beki zake vizuri, watu wakachangamka kama unavyomuona. Kiombo kachangamka, kapata zile goli mbili, katutoa kimasomaso wa Tanzania, tumeenjoy, tumefurahi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, timu kubwa na timu ambayo sio kubwa na timu kongwe, ndio hivyo tofauti tukakaangwe.
Kwa Yanga timu kongwe.
Wale Wakongo wenyewe washakwambia bwana, Wakongo daima mbele nyuma mwiko, lakini sasa ndio hivyo, daima mbele nyuma mwiko, sio maneno. Mpira ujue ni vitendo, sio kuongea sana. Mimi leo inaniuma sana kwa sababu hata ukiangalia nao rafiki zangu mimi wengi sana wa utopolo, wengi mno, wengi mno, wengi mno. Sometime wanakuwa ukiwakuta bwana pasi milioni vipi, naambia tafuteni wachezaji wa kweli, msilete mambo haya ujanja ujanja, mara huyu mchezaji si katoka Uingereza, si Newcastle alikuwa anamtaka. Matokeo yake ujue mpira sasa hivi sio kama zamani. Ujue mtu ujue mara nyingi unaweza ukamdanganya ukamdanganya, baadaye akastuka, hapa mimi nadanganywa, hapa mimi nadanganywa. Kuwe na uongo, lakini ule uongo wa kufurahisha, sio uongo unakuwa uongo kweli. Kwa mfano mimi ninavyoambia gatu pasi milioni, ule ni uongo wa kufurahisha, kwa mtu anakuwa anafurahisha. Lakini unapomwambia mtu huyu mchezaji kacheza Newcastle kwa mafanikio, si hivi na hivi, matokeo yake watu wanamuona kwenye ligi maskini hata goli la offside hana. Goli sio watu kujifunga mwenyewe, hiyo mechi akicheza hawana.
Amemtaja mchezaji wa Newcastle na sakata lake kule, nasikia anataka mkataba uvunjwe.
Hayo kama mambo ya mkataba wao kuvunjwa, kufanya nini, siwezi kuwaingilia kwa sababu ni taratibu zao na jinsi wenyewe walivyojiwekea. Si vizuri wao nikisikia wanapogombana na wachezaji, wanapokwenda tofauti lugha na wachezaji pale kidogo mimi nakuwa tofauti. Mimi napenda wote washikamane, wapendane kwa sababu sisi wote ni watu wa football. Kwa hiyo siliziki nikisikia wamegombana na mchezaji fulani, wamekwenda tofauti na mchezaji fulani, ile kidogo inakuwa sifa mbaya kwa soka letu la Tanzania. Na isitoshe ukiangalia hata soka letu la Tanzania, Azam kajitahidi sana kulinyanyua, sababu hata ukiangalia kila mtu anataka angalie soka letu. Mikoa yote ukienda watu wanaangalia mpira, nchi zote za karibu Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa jumla, watu wanaangalia mpira. Hata unakwambia Hussein Alale, yeye anaangalia Azam, tena yuko London lakini anaangalia Azam, akitia mzigo anaona. Kwa hiyo hilo Azam wamejitahidi mpira uonekane. Sasa mambo kuanza mchezaji huko kugombana naye hivi na hivi haisui wala ipendezi. Mimi ushauri wangu kama huyu mchezaji anadai anafanya nini, wangewasiliana tu na mimi mtani wao hapa, ningejua nikachukua hela wapi nimpe tu aondoke nao. Mimi napenda sana amani, sipendi matatizo kakaangu.
Tofauti ya Simba na Yanga ni ipi? Simba hatujawahi kusikia vurugu vurugu hizi za wachezaji, mara huyu anadai hivi anafanya hivi, ametoka kina Kagere, kina Okwi, kina Mugalu, wengi sana wamepita hapo, lakini hatujasikia hizi varangati kama ambazo tunazisikiaga kwa mtani wako. Ilitokea sakata la Mrisho Ngassa, Jerson Tegete, mambo yalikuwa hivyo hivyo, mara kudai mara hivi, lakini sakata la Faisali, lakini sasa hivi Bigirimana. Kuna tofauti gani kati ya Simba na Yanga katika kumalizana na wachezaji wao?
Unajua kadri siku zinavyokwenda ndo mtu unatoka kwenye hizo tofauti. Hata sisi wenyewe hapo zamani nyuma alikuwepo mambo yao kama hayo, kina Musoti wale na wengine wengine, alikuwa akilalamika akidai, tunampa mzigo wake, basi maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini baada ya kuingia mwekezaji wetu, hayo matatizo kwa kweli yashapotea. Kwa hiyo mwekezaji wetu, na ndio maana naendelea kumpongeza, amekuja kuleta Simba yetu kisasa zaidi, nafikiri kama unavyoona kilaptop zaidi. Kwa hiyo tumetoka kule kwenye analogy, kwa hiyo tumeingia kwenye kwa hiyo namshukuru sana mwekezaji wetu, tumetoka hata mchezaji wenyewe uanze kutudai sisi unaanzia wapi. Kwa hiyo namshukuru sana mwekezaji wetu, nashukuru sana viongozi wangu. Tumetoka sisi tunaelekea mbele, sababu hata wao slogan yao ya kwamba kusema Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo basi at least basi hata waendeleze nao kwamba ionekane kweli nao bado wanaenda mbele, wasirudi tena nyuma. Kwa hiyo sisi tushatoka kabisa kwenye maisha yale ya zamani zamani, kwa hiyo tunazidi kwenda mbele tukakaango. Ndio hicho sana sana. Sipendi kabisa mimi nikisikia mchezaji fulani anadai kwa timu zetu za Tanzania na kwa sina raha kakaangu. Na sipendi kabisa mtu awe anatusema vibaya kwa nchi yetu, kwa timu zetu hizi, na kwa sina raha. Mimi ni mtu wa mpira, sipendi mtu anyanyasiki. Kama anadai hela yake apewe, na anarudia tena, kama ana shida sana hiyo hela, kama ameshindwa kuipata hela, waje waonane na mimi. Wakionana na mimi najua niende kwa kiongozi wao gani wale, inapatikana hela na apewa tu.
Kwa Faisali pia.
Huko sijajua kwa Faisal, ndio maana nasema mengine tuachie wenyewe tu kakaangu.
Bwana, neno lako ni lipi hasa kwa sasa kuelekea katika michezo ambayo inakuja sasa ya kwako?
Anachoambia wana Simba tuendeleze dua na sala, michezo inayokuja tujipange vizuri.